Karibu shemeji.
Asante Shem. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi.
Hivyo hivyo mdogo mdogo pia namshukuru Mungu.
Ndio.
Shemeji, kwa jinsi unavyonitazama nadhani taarifa zangu unazo.
Ni kweli shemeji, taarifa zako ninazo. Maana nimezungumza na Zuu jana usiku, leo pia asubuhi tumezungumza sana tu na nimemuelewa. Shemeji, poleni sana kwa matatizo. Ila pia niwape hongera na pongezi zenu shemeji, maana da penzi lenu la mfano. Tena mfano wa kuigwa na yoyote yule mtaani. Na rahisi kama mimi penzi langu lingekuwa kama la kwako wewe hilo shemeji. Yaani mtu akianguka upo naye, akiinuka, akigalagala. Kiukweli ningemshukuru Mwenyezi Mungu. Napambana shemeji yangu.
Asante sana Saada kwa pongezi zako, ila naomba turudi kwenye mada husika. Kusema kweli Shem, ni kweli changamoto ni kubwa mno ambazo hata hazielezeki. Sababu ukizingatia shemeji, hii gesti tuliofikia hii, gharama zimekuwa kubwa mno. Yaani hela tunalipia pale kwa siku, tukirudi huku Uswahilini tunaweza tukalipia kodi tukapata chumba standard kabisa, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda gharama zimekuwa zinaongezeka. Kwa hiyo shemeji, dhumuni la kuja hapa ninataka tutafutie chumba cha kupanga ambacho mimi na Zuu tunaweza tukaishi, na iko chumba kiwe maeneo ya hapa hapa na hii gesti, kwa sababu ukiangalia tushazoea haya mazingira, na pia tukipata chumba cha maeneo ya hapa, Zuu atapata mtu wa kubadilishana naye mawazo ambaye ni wewe hapo shoga yake. Kwa hiyo shemeji, naomba sana utusaidie kwenye hilo. Lakini pia Saada, tukipata chumba eneo la hapa itakuwa rahisi kwa Zuu, maana itakuwa ni mbali na kule nyumbani kwao, na itakuwa ngumu sana watu kutufikia maeneo ya huku. Kwa hiyo nakuomba sana shemeji, utusaidie kwenye hili.
Ah, nimekumbuka shemeji. Kwa mamangu mdogo kuna vyumba vya uani. Chumba kimoja mpangaji amehama toka juzi. Na jana pia nilienda nikakiona kiko wazi. Kwa mimi baadaye nitaenda shemeji. Na kodi pale ni 25,000. Kwa hiyo nitamuomba miezi 3 apokee 75,000 tu. Yaani sio hela nyingi sana kwa ajili yenu shemeji.
Shemeji, hebu acha masiara kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo sehemu kodi kwa mwezi ni 25,000 tu?
Ndio.
Na hamna changamoto yoyote, tutaishi kwa amani.
Kwa changamoto shemeji hamna, kwa sababu mimi ni mama wangu mdogo yule naendaga sana, na hata wapangaji pia wanaishi vizuri sana. Yaani ukuti leo hebu kagombana yule si zogo. Na Zuu pia akienda pale ni sehemu sahihi, kwa sababu Zuu mpaka umchokoze ndo anagombana, lakini hivi hivi ni mstaarabu. Kwa hiyo nahisi ataendana nao tu.
Sawa shemeji, nashukuru sana kwenye hilo, na naamini hiyo sehemu itakuwa sehemu nzuri ya mimi na Zuu kuanzia maisha yetu.
Ndio.
Sawa shemeji, basi ikifika jioni nitakuja mimi na Zuu mguu kwa mguu kukagua ile eneo. Maana Zuu kwa sasa hivi hawezi kutoka hadharani. Si unajua tena kwa hali tunayopitia itakuwa ni ngumu yeye kuonekana. Kwa hiyo giza likiingia tu shemeji, tutakuja kulikagua ile eneo. Bado tupo low key.
Zuri ndo mwoga hivyo. Jamani. Haya poa, usijali shemeji, baadaye.
Nimefurahi sana kukuona, maana nilivyokupigia simu nidhani hautokuja, ila nashukuru kwa ujio wako. Mimi nina shida mwanangu, naomba unisaidie. Zuri amepotea nyumbani kwangu na simjui amekwenda wapi. Kwa hiyo nikaona nikikupata wewe, najua mwanangu nitampata. Kwa hiyo nakuomba unielekeze alipokuwa mwanangu.
Kwanza usinijie kwa mikono hii, sijui mwanangu, sijui umemwona Zuri. Mama una hata sura hiyo, si unanielewa? Hebu nikunjulie sura yako, yaani niondolee sura ya unafiki, niondolee sura ya uongo. Unakumbuka nilikuja kwenu uliniwashia moto? Leo unanifuata mikono hivi. Hebu bana, hebu ongea kama uhalisia wako, hebu ongea basi nikusikie.
Najua mwanangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nakuomba tu nielekeze alipokuwa Zuu, nakuomba mwanangu.
Zuri, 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 Zuri. Leo limekuwa baya. Nitakusaidia kwa sababu wewe kama mamangu, ila mwanao namchukia. Na unajua kama namchukia dunia ya saba. Mwanao ndo kanifanya mpaka leo sina mahusiano yangu. Mwanao ndo kafanya leo sina, yani ndoto zangu zimekufa. Unajua KAI fika alikuwa mwanaume wangu na pale kwako nilimleta mimi. Kilichomfanya mwanao nibebe juu juu kitu gani? Yaani mamangu nafanya tu kwa sababu yako na nafanya kwa sharti moja. Tukubaliane hapa kabisa kabla sina kumtafuta Zuri sijui ubaya. Nikimpata Zuri hakikisha anaolewa, anaachana na KAI wangu.
Sawa, haina shida.
Na hata mimi namtafutia hilo hilo.
Hey, yani bila hivyo moto nitakaowasha nyumba yako utabaki majivu. Nitawasha moto pale majirani wote wataniona nuksi. Nafanya mpango yani nimtafute uzuri wako. Aachane na Kai wangu. Yaani ukimpata tunaomba muozeshe hata kama ndoa ya usiku wa saa 8. Sisi tumeelewana mamangu?
Sawa, haina shida. Ninachoomba mimi nimpate tu mwanangu.
Naomba simu yako. Kuna namba hapa nakupa za wasichana wawili. Hao ndo wanajua kuhusu Zuri. Maana mimi sina mawasiliano naye kitambo.
Asante, asante sana mwanangu.
Asante na wewe mama. Ingawa nimekupa namba, nitakuwa Benet Benet na hili jambo. Sitokuacha. Sawa mamangu eh?
Sawa, nitafurahi.
Ndio mjue kuishi na watu, kuishi na watu kazi.
Binafsi kaka, nikushukuru sana kwa mazingira mazuri ambayo umeweza kunisaidia nikaweza kuyapata. Asante.
Hilo ni jukumu langu kwa kila mteja, kuhakikisha mteja wangu hachukizwi na biashara yangu. Kwa hiyo hicho pia najivunia, sio kwako tu, hata kwa watu wengine pia wanaokutana na mimi wanaridhishwa na kazi yangu.
Kuna jambo nilikuwa nataka kukuuliza kaka, maana nimeona nikiondoka bila kukuuliza nitakuwa sijakutendea haki.
Bila shaka.
Hivi Mshindo ni ndugu yako kabisa wa kuzaliwa naye?
Ndio, tumeshare mama.
Kwa hiyo ni ndugu yako kabisa yani. Sasa kwa hizi tabia ambazo anaendelea nazo, nyinyi hamuoni kama anawadhalilisha nyinyi?
Sijakuelewa, tabia gani?
Ah, bwana, unajifanya haujui. Okay, acha nikupashe habari. Tabia ya kaka yenu Mshindo kutembea na mwanaye, mnaiona hii iko sawa?
Yaani unamaanisha?
Namaanisha kwamba hivi Mshindo analala na binti yake chumba kimoja, na sio kulala tu, yaani wale ni mapenzi moto moto, wanalala pika pakua, yaani ni penzi paja tia neno usutwe.
Kwa hiyo wewe unaishi naye karibu?
Yani hapa kwa hapa, yani mimi hapa na hapa hivi, yani haya. Kwa kila kitu ambacho kinaendelea mimi nakiona. Kaka, imefikia hatua mpaka bafuni wanaenda wanaogeshana na ule binti yake ndo Kamila, kibinti Kamila alikuwa mdogo sasa amekuwa ndo Kamila yule, wanaogeshana chooni, bafuni, yani mpaka wanasema hii hiki nini hiyo laana au?
Kiukweli hizi habari zimenistaajabisha sana. Sasa nyinyi kama majirani, kwa nini mnalifumbia macho hili?
Mshindo anashaurika, Mshindo anashaurika, yani huyo hashauriki, yani huyo ni wivu mtindo mmoja. Akikuona umesimama na binti yake kosa, wajumbe wamekuja shida, serikali ya mtaa wamempeleka shida, yani hashikiki haambiliki juu ya mwanaye. Sasa mimi nachokuomba, kaeni na ndugu yenu muweze kumpa hizi habari kwamba anachokifanya hakiko sawa. Au kaka, hii ndo tabia yenu yani kwenye ukoo, yani mkishazaliana mnaoana nyinyi kwa nyinyi.
Hapana ndugu yangu. Hatuko hivyo kwenye ukoo wetu, lakini na mimi pia najiuliza kama haya maneno ni ya kweli, na kwa nini alale na mtoto wa kike chumba kimoja?
Sio kulala, wale wana mahusiano ya kimapenzi.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi hili.
Narabuku.
Mwenyezi Mungu tunusuru. Kama hili swala ni la kweli, si fedheha hii. Lakini inawezekana kweli? Huu naye mbona kama za utazawia huyu, ana akili sawa sawa huyu.
Afadhali nilivyowakuta nyinyi vizabizabi na wawili. Niambie kitu gani hasa kinachofanya mfatifati sana babangu?
Kamila, mbona hatukuelewa unamaanisha nini?
Ah, unielewe? Hamnielewi, si ndio? Hivi nyinyi ni watu ambao mnafatafata babangu, mnajishibokisha sana kwa babangu. Basi ni wataarifu. Babangu ana mke wake. Nadhani mlijua hilo, sawa?
Makubwa haya ya mwaka. Kwa hiyo unasemaje?
Sitaki. Sitaki tena, sitaki. Sitaki mumzoee babangu, sitaki mazoea na babangu. Msione kama naongea na nyinyi mashoga zangu, tunafanya vitu vyetu wote sawa. Simaanishi kwamba mwe karibu na babangu. Nadhani mtakuwa mmenielewa eh?
Nilijua si unataka kuongea nini, kumbe unaongea habari za babako. Kwa hiyo Kamila, unataka kutuambia jinsi gani penzi la babako lilivyokunogea.
Naongea hii mara ya mwisho. La sivyo nitavuruga. Kwanza nyinyi wanawake wote hamna hadhi kama ya mamangu. Mnaweza mkamfikia mamangu nyinyi?
Kwa hiyo unasemaje? Kama unalia wivu sema, au penzi limekunogea mtoto wa kike? Sisi hebu tuangalie kama babako kaishobokesha mwenyewe. Tulimuita kajileta mwenyewe. Tafadhali mtoto chunga tena kidole na macho.
Wewe.
Mita 7. Unasemaje?
Wewe. Hivi unaongea wewe kama nani?
Kama mwanamke niliyokamilika.
Namtetea mamangu, sio kitu chengine. Waangalie kwanza vizabizabi na malaya nyinyi wakubwa.
Nani maraya?
Malaya nyinyi.
Tano, hebu fanya siku kaonana na kaka yako, maana hizi habari zingine ninazosikia hizi zinaleta utata. Wewe ndio kwenda kuhakikisha kama ni kweli au sio kweli. Lakini wewe uendi kwa kaka yako na kaka yako afiki hapa, maana kesha nisusa. Kama si wewe, mimi sijui ningekuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo mwanangu, wewe jifanye tu mjinga, yani jifanye mjinga.
Mama, lakini mimi sina tatizo na kaka Mshindo. Hata mimi huwa najiuliza kwa nini anatokea haya, ingali sisi ni ndugu. Inaumiza sana. Sasa hivi hata kaka hata hapa nyumbani akanyagi. Lakini kinachoniumiza zaidi ni hizi taarifa ambazo zinaendelea, yaani zinaniumiza sana.
Sio wewe tu, hata mimi pamoja na kunisusa kwake, lakini kwa kweli nikilifikiria moyo unaniuma sana. Kweli Mshindo afanye hivyo? Hapana, inabidi wewe uende. Na mimi lengo langu hasa wewe na kaka yako, yaani muwe kitu kimoja, mpatane kabisa. Yule ni mkubwa, wewe mdogo lazima uinamishe kichwa chini.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mama, bado kuna changamoto kwa sababu ni muda mrefu sana tumetengana na kaka. Kwa hiyo sijui anaishi wapi, sijui naanza kumpatapata vipi. Ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa na sio rahisi kama unavyofikiria.
Sasa mimi naona huyu aliyekufikishia taarifa mbane huyo huyo atakuwa anakufahamu kwa kaka yako, yaani utaanzia hapo.
Kweli mama, nimekuelewa. Wahenga wanasema ukubwa dawa. Yaani umenipa wazo hata mimi ambalo sikulifikiria kabisa. Nitafanya hivyo mamangu.
Yaani mungekuwa mnaongea haya hata asingetokea mara upajue kwa kaka yako, eh? Na mwenyewe hataki hata kuja hapa kusema ngoja nikuchukue mdogo wangu twende ukaone ninapoishi. Hii dunia ule mwili tu, lakini kuna roho. Na ukijaliwa ukaenda huko ukaonana naye, basi mwambie mimi sina matatizo naye, sina matatizo kabisa. Na kama yeye anaona mimi alinikosea, mimi nimeshamsamehe. Na hata huyo Kamila naomba tu aje aishi hapa na mimi, sababu nyumba kubwa hii.
Sawa mama, acha nilifanyie kazi.
Fatuma, mimi nimekuja hapa nina shida.
Abe mama.
Naomba unisaidie mwanangu.
Shida gani hiyo mama?
Hivi una taarifa kuwa rafiki yako Zuri ametoroka?
ZUU ametoroka?
Ndiyo, inapata wiki ya pili sasa.
Sasa kwa nini afanye hivyo?
Si unajua rafiki yako mambo yake haya ya kukataa kuolewa. Ametokea mchumba pale nyumbani. Baada ya kupata taarifa kuwa kuna mchumba amekuja, akawa amegoma. Lakini mjomba wake Mshindo akaliingilia kati na kumwambia kuwa tumeshachoka, safari hii utaolewa tu, utake usitake. Basi baada ya mjomba wake kuzungumza hivyo, kachukua maamuzi ya kutoroka. Mpaka hivi ninavyoongea hapa simjui Zuri yuko wapi, na nimetafuta vya kutosha, na ndio maana nimekuja hapa kwako. Huenda labda pengine wewe ulishamuona, aidha umesikia tu kwa watu. Unisaidie kwa hilo nimpate Zuri.
Mama yangu, kwanza pole sana. Yaani hapo unavyoniona na siku hizi mbili tu ndo nimefika hapa nyumbani. Mimi nilikuwa sipo, nimesafiri kwa sababu palikuwa na msiba kwetu. Kwa hiyo juzi kuamkia jana mimi ndo nimerudi hapa. Kwa hiyo sijui kabisa kinachoendelea. Na bahati mbaya zaidi, akati nipo kwenye treni naelekea nyumbani, simu iliibiwa. Kwa hiyo hata namba ya huyo Zuu mwenyewe nimepoteza. Wewe mwenyewe kunipata ni kwa sababu nimerenew tu line. Light kama nisinge renew, sidhani kama ungenipata.
Sawa, tuachane na hili kwanza. Mradi nishakupatia taarifa, unanisaidiaje mwanangu?
Mama, mimi ninavyoona, labda unige namba ya simu ya Zuu ili nimpigie nimuelekeze.
Hapo kwenye kumwambia hapo ndo utaharibu. Usimwambie chochote, kwa sababu hiyo namba yake yenyewe unaweza ukampigia leo ukampata, ukakaa hata siku 5 simu haipatikani. Ila imekuja kutokea umempata kwenye simu. Usimwambie chochote kuhusu mazungumzo ya kwangu mimi na wewe tuliyoyaongea hapa.
Basi mamangu usijali. Mimi nitafanya kama unavyoniagiza, ili mradi tu umpate mwanao. Sawa mama? Nitampigia, nitaongea naye na sitomwambia kama wewe umenitafuta, nitajifanya kama sielewi kitu chochote kinachoendelea.
Sawa, ninachotaka mimi nimjue tu anaishi wapi na anafanya nini. Basi.
Sawa mama, basi nitajia hiyo namba ili ni save kabisa kabla hujaondoka.
Sawa, ni 0717.
Sawa mama, nitaisave. Na hata hivyo mamangu, nikuondoe tu shaka, usijali hata kidogo kuhusiana na Zuu. Ataelewa tu, kwa sababu unajua sisi ni watoto wa kike alafu tunakurupuka kwenye kufanya maamuzi. Na nyinyi mama zetu au wazazi wetu kwa ujumla, mnapenda sana watoto zenu wakae maisha mazuri. Kwa hiyo kumchagulia mwanaume au kumwambia aolewe kwa sasa hivi sio kwamba ulikuwa hutaki aishi maisha mazuri na yenye furaha, ila ni kwa sababu tu ya akili zake kwa sasa hivi na changamoto hizi za usichana anazozipitia. Mimi ninaona hivyo. Kwa hiyo usijali kabisa, utampata mwanao.
Sawa mwanangu, wewe una akili sana na ndio maana mimi nakupenda. Basi mimi si mkaaji sana, ngoja nikuache niondoke.
Aya mama, mimi sitoweza kukusindikiza kwa sababu hapa nyumbani kwanza umenikuta mwenyewe mama wangu. Kwa hiyo naomba tu tutawasiliana kwenye simu.
Haina shida.
Ah, usijali mama.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Kaka, kuna kitu nadhani mimi hakipo sawa. Hebu tujaribu kusameheana. Mimi nilikuwa naomba ifike mahala tuelewane. Kama mimi nilikukosea au mama yetu alikukosea, basi anastahili kusamehewa. Kaka, hii dunia tunakuja na kuondoka, lakini kitu kizuri unapoondoka huwa umetenda mema kwa watu. Hebu jitahidi basi kubadilika. Mali sio sababu ya sisi kutugombanisha. Tumezikuta na tutaziacha. Kwa hiyo vile vizazi vinavyokuja navyo vitakuwa vinatengana kama tulivyotengana baba zao. Nakuomba sana kaka, tusameane kwa kila kitu. Sijui niseme nini ili unielewe kaka Mshindo, lakini natamani utumie busara yako na hekima ili tuweze kulimaliza hili swala.
Unajua, nimekusikiliza kwa makini sana mazungumzo yako, lakini kuna kitu mnakosea. Yaani unaposema hebu jaribu kubadilika, kwa hiyo nyinyi mnakalili kwamba mimi ndio mwenye matatizo bila kuangalia chanzo ni nini. Na mimi kitu kikubwa nilichokikataa nikaamua kujitenga kukaa pembeni na maisha yangu ni hizo dharau. Wewe ulizaliwa mimi nikiwa nakuona, lakini uliongea mambo mengi sana, kisa vitu kwamba vilimuhusisha baba yako, ukujua kwamba mimi nawe ni ndugu kupitia mama yetu. Sasa si nimekuacheni na mali zenu, na mama pia nimekuachia, si uniache na maisha yangu? Miaka mingapi nimeishi mwenyewe?
Kaka, yani hizo mali sio kitu kama binadamu. Hivi vitu tumevikuta, wametuachia wazazi wetu, lakini uzingatie na ule umri niliokuwa nao na sasa niko vipi. Mimi sasa hivi najitambua ni mtu mzima. Wewe una familia, mimi nina familia. Kwa hiyo tusitake kuyakuza haya yakaendelea kukaa kwenye mioyo yetu leo mpaka kiama. Sisi tutaondoka kaka, waliobaki nao wataendeleza maisha haya haya. Kwa nini tusiyamalize? Alafu ukiangalia mama yetu anaumwa sana. Sasa hivi hadi miguu huwa anashindwa kutembea, lakini anatamani hata siku moja mwanae basi urudi nyumbani, wewe unaweza kuzungumza naye. Maisha unayoishi mimi siyapendi.
Mama anaumwa,
Ndio, mama anaumwa miguu.
lakini miaka yote bila kujali chanzo nini au nini kilitokea, kwa vyovyote vile mama atakuwa na hasira na mimi.
Hapana, na sidhani mzazi yeyote anaweza kuwa na hasira na mwanae. Mama ameumbwa kusamehe, na yeye ndio kanituma kwako, kazungumza na mimi zaidi ya mara 5, tupatane siku yoyote anaweza akaondoka, asiwache watoto wake kwenye kinyongo.
Sada, samahani mwanangu, mimi nimekuja nina shida.
Bila samani mamangu, zungumza.
Unajua kuwa Zuri ametoroka nyumbani na mpaka sasa hivi simjui alipo wapi. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, kama unapajua alipo naomba unielekeze. Nakuomba mwanangu.
Mamangu, mimi hapa alipo simjui Zuri alipo. Laiti kama ningejua mama, sio wewe kuja hapa. Mimi ningekufuata kukuambia ukweli kabisa. Ila mimi mamangu mimi sijui. Na pia sijawasiliana naye muda mrefu.
Lakini mimi nimekaa nimetafakari, nimewaza, nikajua kabisa mwanangu ana rafiki yake kipenzi, na najua nikimpata huyo nitakuwa nimempata Zuri. Sada, usiogope mwanangu, naomba unielekeze alipo Zuri. Wewe niambie, hata kama ulikutana naye, hata kama ulisikia kwa watu, usiniogope. Mimi ndo mzazi, naumia. Alafu sijui mwanangu anaishi vipi, sijui anakula nini. Nakuomba mwanangu, kama unapajua, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba mtoto wangu.
Mama, usiniombe hivyo.
Lakini pia Saada, tukipata chumba eneo la hapa itakuwa rahisi kwa Zuu, maana itakuwa ni mbali na kule nyumbani kwao, na itakuwa ngumu sana watu kutofikia maeneo ya huku. Kwa hiyo nakuomba sana shemeji, tusaidie kwenye.
Sasa mama, yani kwa mfano labda mtu akikwambia yuko sehemu fulani, utachukua uamuzi gani? Yaani hutaweza kukasirika au ukachukua hatua yoyote mbaya.
Amna, mimi sitachukua hatua yoyote. Ninachotaka mimi nijue tu mwanangu yuko salama na nimpate basi. Nakuomba mwanangu, kama unapajua, naomba unipeleke.
Lakini mama, samahani, lakini Zuu inaonekana kabisa anampenda Kai. Ila kikwazo ni mjomba wake. Sasa hapo hata akirudi.
Wewe umeyajuaje?
Pindi nilipokuwa mudogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.